Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Mlango ukaa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Maadamu mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya upendo. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha, pendo wa Yesu ushinda, tunainama kwake. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu.
Basi tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ambayo umeweza kutupatia tena siku ya leo. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu Baba umetulinda tokea siku ya kwanza ya juma, umetuongoza vyema mpaka leo siku ya saba ya juma. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu Bwana, yamkini huenda ningekufa, yamkini huenda tungekufa kabla hata ya kufika siku ya leo, lakini Bwana ikakupendeza wewe kutupatia tena nafasi ya pili katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe.
Masaa haya Bwana, tunakuja mbele zako, tunarudisha sifa, shukrani na utukufu mbele zako, kwa kuwa umeweza kutulinda na kutuongoza tena kuiona siku ya leo kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya maandalio ya kile kinachoujia ulimwengu, kwa ajili ya maandalio ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Jina lako litukuzwe. Baba yetu, tusamehe pale ambapo tumetenda kinyume na mapenzi yako, naam, hata kutoangalia maandiko yako, naam, hata kutoangalia dalili za nyakati, naam, hata kukaa bila kuwaamsha wengine. Tunaomba ukatusamehe Bwana. Rehema hii ambayo umetupatia ni ya muda mchache uliobaki. Tusaidie kuweza kufanya maamuzi ya dhati katika maisha yetu. Bariki msikilizaji na mtazamaji wangu walioko hapa na wale ambao wataisikia sauti hii katika mitandao ya kijamii, katika nyumba zao, katika shughuli zao, huenda katika usafiri. Bwana, wanaposikia sauti hii Bwana, ikaweze kuwa ya mbaraka wa pekee sana katika maisha yao. Sabato ya leo Bwana ikapate kibali machoni pako, sio kama tutakavyo Bwana, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu ambaye uko hapa, nipende kabisa kukualika katika kipindi tena hiki kizuri ambacho tunaenda kujifunza. Na leo basi tutaenda kuangalia mambo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kwa muda mrefu, lakini bado Mungu ameweza kutupatia tena nafasi hii, jina lake lizidi kutukuzwa. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu uliyeko hapa na wale ambao watakaopata ujumbe huu popote walipo, basi nipende kabisa kukualika tuweze kuwa makini, kutega masikio, tuweze kuisikia sauti ya Bwana ikisema pamoja nasi dakika hizi za mwisho. Tunaenda kuangalia somo ambalo linahusiana na matukio ya siku za mwisho, somo ambalo linaonyesha kwamba wapi tumefika katika historia ya unabii. Muda unakwenda sana mpenzi mtazamaji, hatuna muda wa kupoteza katika maisha ya dhambi, hatuna muda wa kupoteza tena katika anasa za dunia, hatuna muda wa kupoteza wa kufata viongozi vipofu ambao hawataki kujua dalili za nyakati, ambao hawataki kuangalia haya mambo yanaenda kwa namna gani, ambao hawataki kuamsha wengine waweze kujiandaa kabla hawajachelewa, ambao hawataki kuwaonyesha watu ramani ya unabii. Sikiliza mpenzi mtazamaji, kitabu ni cha Mathayo 13. Leo tutaenda kuangalia kwamba hata Yesu Kristo alipoanza kazi yake akihubiri habari njema, akihubiri kwa mataifa, akihubiri kwa kila lugha na jamaa, Yesu Kristo huyu mpenzi mtazamaji, ambaye ninasoma habari zake na kuona kabisa alieleza mambo mengi kuhusiana na ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu. Mathayo 13:34, kuna kitu alikisema hapa, nitaenda tukiangalie. Anasema Mathayo 13:34, hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuambia neno. Narudia tena, hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mfano, kwa mifano, wala pasipo mfano hakuambia neno. Ninapomtazama Yesu Kristo anapowahubiri wanafunzi, anapowahubiri mataifa, makutano, Yesu alitumia mifano, na Biblia yangu na yako inasema kwamba pasipo mfano Yesu hakuambia neno lolote. Nataka nikwambie dakika hizi za mwisho, hauwezi ukahubiri ujumbe wa kuamsha watu usipowaonyesha mifano. Narudia tena, hauwezi kuwaonyesha watu tulipofikia katika historia ya unabii pasipo kuwaonyesha mifano. Narudia tena mpenzi mtazamaji, huenda hujanielewa, lakini nataka unielewe. Tutakapohubiri unabii wa siku za mwisho, lazima tutatoa mifano ili watu waweze kuona kwamba mwisho umefika. Na kama tutafanya hivyo, hatutawaamsha watu.
Kwa sababu yale tunayosema yataonekana ni uongo, lakini tukiwa tunawahusianishia na mambo yanayoendelea, mpenzi mtazamaji, watagundua kwamba tuko mwisho kuliko tunavyodhani. Wataamshwa na huu ujumbe, maana wanaona ndivyo yalivyo, yanavyonenwa ndivyo yanavyotokea. Mpenzi watazamaji, leo tutaenda kuangalia nini hasa yanayotakiwa kutendwa. Yesu alipokuwa katika mlima ule wa Mizeituni, katika Mathayo 24, Yesu akiwaelezea wanafunzi habari za dalili za nyakati. Mathayo 24 ni sura ambayo yote inaeleza habari za dalili za nyakati. Yesu akaeleza mambo ambayo hayana budi kuwako kabla ya ujio wake mara ya pili, lakini wengi wamekuwa wakisoma habari hizi wakiaacha tu mambo haya kupita. Mimi nitaenda tena katika Luka dalili za nyakati, na penyewe ameeleza katika Luka 21. Hapo pia tutapata dalili za nyakati ambazo ndizo zilisemwa katika Mathayo 24. Yesu yote haya aliyatabiri akayasema. Hebu twende kwanza mstari wa 10, Luka 21 mstari wa 10 anasema, kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na nini, mpenzi mtazamaji, na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Yesu Kristo, mpenzi mtazamaji, alikwisha kuyatabiri haya. Kutatokea na magonjwa, kutatokea na majanga, kutatokea na vita. Vita tumekuwa tukiviona kila siku, tukivisikia kila siku, lakini anaendelea kusema kutatokea matetemeko. Tumekuwa tukiyaona tufani, tsunami, tumekuwa tukiziona. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie hizi zote ni dalili za kuonyesha kwamba Kristo yuko karibu, Kristo yuko mlangoni. Lakini swali ni kwamba tumejiandaaje? Nimejiandaaje? Umejiandaaje? Mpenzi mtazamaji, Yesu aliona magonjwa yakitokea na akiwepo msababishaji wa haya magonjwa, akiyaleta kwa wanadamu, akiwaletea wanadamu ili waweze kutaabika katika maisha yao. Lakini Yesu hakutuacha gizani, mpenzi mtazamaji. Leo tutaenda kuona haya magonjwa ambayo yanaendelea kutokea na ambayo tumekwisha kuyaeleza, na leo tutaenda kuangalia ugonjwa mwingine ambao wameripoti kwamba umetokea, na nataka nikwambie tunarudi kule kule ambako tumekwisha kuelekezwa. Sikiliza mpenzi mtazamaji, ni muda wa kumlilia Mungu sana kuliko tunavyodhani. Ni muda wa kumlilia Mungu kuliko tunavyodhani. Yote haya yamekwisha kutabiriwa, mpenzi mtazamaji, katika kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 589. Tumekwisha kusoma hiki kitu, lakini hatuna budi kurudia. Pambano Kuu 589, aya yake ni ya 3. Utaenda hapo kuangalia 589, wale ambao wana Pambano Kuu, maana Pambano Kuu zimekuwa zikibadilishwa mpaka zinawachanganya watu namna ya kuelewa. Tutaweka tu vizuri ili watu waweze kuelewa. Ni sura ya ngapi mwenye Pambano Kuu hiyo? Ukurasa huo ni sura ya ngapi ili tuweze kuwasaidia ambao ni ukurasa sura inasemaje?
36. Mapambano yaliyo karibu sana.
Ni sura ya 36, mapambano yaliyo karibu sana. Kwa hiyo wale wenye hicho kitabu wataenda kuangalia hapo. Mimi natumia kurasa za Kiingereza. Sikia anasema, wakati akionekana kwa wana wa wanadamu kama tabibu mkuu anayeweza kuponya magonjwa yao yote, ataleta magonjwa shetani huyu na majanga mpaka miji maarufu inaharibiwa kwa kuangamizwa na kuachwa ukiwa. Shetani ataleta magonjwa, mpenzi mtazamaji. Wengi wanafikiri Mungu anayaleta haya magonjwa. Nataka nikwambie ni shetani kupitia taasisi. Nitakwambia. Sikiliza, anaendelea kusema, Hata sasa yuko kazini. Shetani anatumia nguvu zake katika ajali na majanga yanayotokea baharini na katika nchi kavu. Huyu ni shetani. Sikiliza mpenzi mtazamaji, katika milipuko mikubwa ya mioto, katika tufani na dhoruba, katika matetemeko ya nchi, katika kila mahali na kwa njia maelfu, hugharikisha mazao yaliyokomaa mashambani. Njaa na dhiki hufuatia. Anaingiza uvundo wa vitu vilivyokufa katika hewa na kusababisha watu maelfu kuangamia kwa magonjwa ya kuambukiza. Sikiliza mpenzi mtazamaji, haya yote yalikwisha kutabiriwa. Yesu alisema kutatokea na njaa, vita, matetemeko, tauni. Ameelezea tauni ni magonjwa yanayoambukiza, pestilence. Ndio tauni, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo hakuna jipya chini ya jua, kama Mhubiri 1:9 anavyotueleza. Hakuna jipya chini ya jua, yaliyokuwako yatakuwako. Kwa hiyo lazima tujue tutafanya nini kabla hatujachelewa. Sikiliza mpenzi mtazamaji, shetani huyu ataleta majanga haya yote. Sikiliza, anaendelea kusema majanga haya yatazidi kuongezeka zaidi tena mara kwa mara na kuleta maafa zaidi. Uangamiaji utakuwa kwa wote, kwa mwanadamu na mnyama. Umeona? Maana yake haya magonjwa shetani yakiyaleta yatakuwa kwa wote, wanadamu pamoja na wanyama. Sikiliza. Na anakuja mbele ya safari, anasema dunia inaomboleza, inazimia, watu wenye kiburi wanadhoofika, dunia nayo imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa sababu wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie matokeo ya haya yote ni kwa sababu dunia, ni kwa sababu wanadamu wanaoishi duniani wameziasi sheria za Mungu, wameasi maelekezo ya Mungu, na ndiyo maana laana inaila dunia. Somo lililopita nilikueleza kuhusiana na disease X. Wale mtakao kumbuka, tuliangalia somo ambalo lilikuwa linaelezea ugonjwa X ambao tawala za dunia, mashirika ya afya ya duniani yalitoa habari za ugonjwa X. Na mpenzi mtazamaji, wakazungumzia habari ya mafua ya ndege, na yanakuja. Haya yote tumekwisha kukueleza. Kumbuka mpenzi mtazamaji, tunapozungumzia habari ya mambo yaliyokuwako yatakuwako, maana yake hamna jipya chini ya jua. Walilolileta mwanzo ndio watalileta mwisho, walioyatengeneza mwanzo ndio watayatengeneza mwisho. Shetani hana jipya. Ayubu aliletewa ugonjwa ambao ilibidi awe anajisugua na vigae, ugonjwa wa upele, pele unamuota mwili mzima. Haya sio mambo ambayo ni mapya. Leo tutaenda kuangalia, na mpenzi mtazamaji, pasipo mifano hautanielewa, na haya nitakuonyesha kwa mifano kama Kristo alivyosema. Wacha tuangalie wanasema nini duniani huko katika gazeti la BBC. Gazeti la BBC. Gazeti la BBC ambalo wengi tumekuwa tukilifahamu limetoa habari ifuatayo ambayo tunaenda kuiangalia. Anasema BBC tarehe 14 Agosti mwezi huu wa 8 tu. Taarifa imetoka ambayo inasema, kichwa cha habari kama unavyoona hapo juu, homa ya nyani. Sikiliza, homa ya nyani, milipuko, anasema mlipuko wa Mpox. Mpox Afrika watangazwa kuwa dharura ya kiafya. Alafu anauliza swali, nini kitakachofuata? Nisikilize mpenzi mtazamaji, haya tumekwisha kuyaeleza, lakini wengi wamekuwa wakisikiliza hawajali. Anaendelea kusema hapo chini, vituo vya Umoja wa Afrika vya kudhibiti magonjwa CDC tumeshaizungumzia sana, Center for Disease Control tumeizungumzia sana. Anaendelea kusema vimetangaza rasmi aina mpya ya virusi vya Mpox kuwa dharura ya kiafya kwa umma siku ya Jumanne. Sikiliza onyo hili juu ya Mpox ambayo zamani iliitwa monkeypox. Sikiliza, inaashiria awamu mpya ya muhimu katika kushughulikia ugonjwa huu.
Kamati ya wataalamu iliunga mkono kwa kauli moja uamuzi huo. Virusi hivyo vinaenea kwa kasi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wataalamu wakisema ni aina ya hatari zaidi ya virusi. Mpenzi mtazamaji, haya mambo tumekuwa tukijifunza, lakini wengi wamekuwa wakipuuzia. Lakini nataka nikwambie, tutakuja kuelewa nini kiko nyuma ya pazia ya mambo haya. Ajenda hizi zote tumekwisha kueleza, ni adui nyuma ya hizi ajenda, akitaka kuanzisha masharti ambayo ameyaweka. Nilikuonyesha kwenye somo hilo la Disease X unaloliona hapo juu. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie, hakikisha hili somo unalipitia. Kuna mambo ambayo wanataka wayaanzishe kupitia haya magonjwa. Mpenzi mtazamaji, haukuwa mpango wa Mungu kuleta magonjwa. Mungu hakuwahi kuleta magonjwa isipokuwa dhambi. Alianzisha huyu dhambi shetani ndiye mleta magonjwa. Sikiliza, nitakuonyesha nini kinaenda kutokea, maana wameuliza swali wenyewe, nini kinafuata. Sikiliza, anaendelea kusema hapo, mwishoni mwa Julai CDC iliripoti jumla ya kesi 37,883 tangu mwanzoni mwa mwaka 2022 na vifo 1451 viliripotiwa kutoka nchi 15. Sikiliza, wanachama wa Umoja wa Afrika barani Afrika. CDC inaonya hali inaweza kuwa mbaya na imeomba chanjo ya haraka. Mpenzi mtazamaji, huenda ukanielewa. Anasema imeomba chanjo ya haraka. Anza kupigia mstari chanjo ya haraka. Anza kuwaza akilini nini kinafuata. Sikiliza mpenzi mtazamaji, anasema Mpox si tishio tu Afrika, ni tishio la kimataifa, tishio ambalo halijui mipaka, halijui rangi wala imani, anasema mkurugenzi mkuu wa Africa CDC Jean Kaseya. Umeona? Anasema hili gonjwa halijali mipaka. Ukisikia wanasema halijali imani, maana yake hakutakuwa na masuala ya dini na hakutakuwa na imani hapo. Hawatakuruhusu kusema kwamba hili kwa imani tunayoiamini litapona kwa namna hii. Underline hicho kitu, hakutakuwa na imani. Yaani maana yake utafata maelekezo. Nisikilize mpenzi mtazamaji, wengi wanafikiri haya tunapoyasema tuna mtazamo tofauti. Nataka nikwambie hatuna mtazamo unaofikiria wewe, lakini tunakuonyesha kwamba kuna kitu nyuma ya pazia kimesukwa, na ndicho ambacho tunataka kukutahadharisha kabla hatujachelewa. Sikiliza mpenzi mtazamaji, ameyasema hayo barani Afrika CDC inaonya hali inaweza kuwa mbaya na imeomba chanjo ya haraka. Sikiliza mpenzi mtazamaji, utaenda kuelewa. Anaendelea kusema hali mbaya zaidi ya mlipuko wa kimataifa ilikuwa mwaka 2022 ambao ulienea katika karibu nchi 100 ambazo hazina historia ya virusi hivyo. Anasema virusi vya aina ya pili na hatari zaidi. Anasema ni virusi vya aina ya pili. Hawa ni WHO, mashirika hayo ambayo yanaleta hizi habari. Sikiliza, anasema na ni hatari zaidi, vipo zaidi katika eneo la Afrika ya Kati. Sikiliza mpenzi mtazamaji, Afrika, underline neno Afrika. Alafu kwenye Afrika taenda kukwambia mambo ambayo nimekwisha kukwambia. Sikiliza, anaendelea kusema, kumbuka underline neno Kongo, Jamhuri ya Kongo. Kongo iko Afrika. Taenda kuangalia kuna vita juu ya hizi nchi za Afrika. Nitaenda nikwambie kwamba sio nitaenda kuambia, nilikwisha kuambia kwamba Afrika Mashariki tunayoisikia hii, nchi hizi zilizopakana zinaangaliwa kwa jicho kubwa sana mpenzi mtazamaji. Hata Kongo kuna baadhi ya watu wameanza kunyanyuka kwa habari ya matengenezo, na ndiyo maana nataka nikwambie hizi nchi zitapigwa sana, zitashambuliwa sana, na wengi hawajui nini kiko nyuma ya pazia. Nilikwisha kukwambia somo lililopita nchi ya Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi ni nchi ambazo tunatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu shetani jicho lake liko pale, anaona kuna matengenezo ya kasi yanaamka katika nchi hizi. Kwa hiyo lazima apange mambo mengi katika nchi hizi, na yote ambayo tunayaona tutaenda kuyaona yanaenda kugusa hizi nchi.
Sikiliza, sio maneno yangu. Anaendelea kusema, anasema virusi vya aina ya pili na hatari zaidi vipo zaidi katika eneo la Afrika ya Kati, na ndio virusi vilivyogunduliwa nchini DRC, yani DR Congo, na kuenea hadi Kenya, Rwanda na Uganda. Nisikilize sasa hapa vizuri. Tanzania wajaitaja, ila Tanzania lazima tujue haya yanakuja. Narudia tena. Vimeanzia Kongo, lakini vinaenea kwa kasi, vimeruka hadi Kenya. Sikiliza, naomba uwe makini mpenzi mtazamaji. Vimetoka Kongo, vimekuja Kenya. Na anasema tayari vimeshaingia Rwanda na vimeingia Uganda. Nini siri ya mambo haya mpenzi mtazamaji? Tutaenda kuelewa haya mambo, kuna kitu nyuma ya pazia. Mpenzi mtazamaji, tutakuja kuona kwamba Mungu alikwisha kutoa ushauri, lakini wengi ambao watapuuzia ushauri huu kwa sababu wanafata viongozi wao, kwa sababu wanafata imani zao za zamani, imani za ajabu, imani zisizojengwa katika msingi wa maandiko, imani zilizojengwa kwenye elimu za kidunia. Imani hizo mpenzi mtazamaji hazitaenda kusimama dakika hizi za mwisho. Sikiliza, anasema hivi, anaendelea kusema hapo ninapomalizia habari hii, anasema Shirika la Afya Ulimwenguni linashauri ikiwa umeambukizwa Mpox unapaswa kujitenga kwa kipindi chote cha maambukizi hadi upele utakapopasuka. Pia kufunika vidonda na kuvaa barakoa kunaweza kusaidia kuzuia kuenea. Naomba niishie hapo. Nilikuwa nasoma taarifa ambayo sijaibuni, nimetoa kwenye gazeti la BBC. Kwa hiyo wale wanaofikiri huwa tunabuni taarifa, mpenzi mtazamaji, utakuwa umekosea, mtazamo wako sio sahihi. Tunatoa taarifa ambazo zipo tayari zimehaririwa. Hayo ni maelezo baadhi katika maelezo mengi yaliyotolewa na gazeti la BBC. Nataka nikwambie kwamba unapoyaona haya, jua tunarudi tulikotoka. Na nitakukumbusha tu mpenzi mtazamaji, kwa wewe ambaye umesahau Uviko ilipotokea, nini kilifanyika? Nini ilikuwa suluhisho? Mpenzi mtazamaji, tunakorudi ni kule kule. Na sasa hapa, mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie kuna kitu kinaitwa uhuru wa dini unaenda kuzimishwa. Maana yake tunaenda kutengwa tena. Na hapo wamesema siku 14. Utagundua kabisa kwamba kulikuwa na kutengwa kipindi kile. Na hata sehemu ambazo hakutakuwa na hivyo vitu watapata pressure ya hivyo vitu. Yaani kwa mfano, nisikize mpenzi mtazamaji, hatuna mtazamo ambao wengi wanaofikiria. Tupo hapa kukuonyesha tu tumefikia mwisho na tunatakiwa kuamka. Wengi sasa hawajui kwamba nyuma ya ajenda hizi kuna nini. Nilikwisha kukwambia nyuma ya ajenda hizi ni sheria zitakazowekwa, zitakazoenda kuwabana watu wa Mungu, na hizi sheria zitaenda kuwafanya watu wa Mungu hata wasiweze kuuza na kununua. Nitakueleza tena hapo. Kuna kitu kinaitwa bima ya afya hapa. Naomba nizungumzie kidogo hapo kwa wale ambao wanahitaji kuelewa. Tunapozungumzia bima ya afya imeunganishwa na mambo mengi. Nilikwisha kuambia somo lililopita, hii bima ya afya itaambatanishwa na masuala ya chanjo. Nilikwisha kukwambia maana yake. Sasa ili upate hivi vitu lazima vyote viunganishwe kwa pamoja. Na kumbuka nilikwisha kukwambia nyuma kuna zile tools za New World Order, vifaa, nyenzo za New World Order. Walitaja vitu vingapi mpenzi mtazamaji? Vitatu. Cha kwanza ilikuwa nini?
Smartphone,
Smartphone. Cha pili ilikuwa nini?
digital ID,
Digital ID. Cha tatu nini?
bank account.
Bank account. Kwa nini wanazungumzia digital ID, hiki kitambulisho cha kidijitali ambacho tulianza kuona tokea Kenya? Wanaanza kuangalia mpaka macho, watu wanachukuliwa macho, watu wakauza ni nini hiki tena? Yaani kwamba leo kitambulisho mpaka unachukuliwa macho. Mpenzi mtazamaji, haya mambo yanaendelea ila watu hawaoni, na watu wakafikiri ni uongo. Tukaja kuona serikali kapitisha kabisa, serikali ambayo ilijidai haifahamu hayo mambo, lakini baadaye hiyo hiyo serikali ikaanza kusema lazima tuwachukue, sio vidole tena, macho. Hebu mpenzi mtazamaji, anza kufikiria. Umechukua alama za vidole, haitoshi, unaenda tena kwenye macho. Nini hiki kinatafutwa?
Watu hawajiulizi. Kumbuka Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mpenzi mtazamaji, katika kitabu cha Isaya 9:16 anasema kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Mpenzi mtazamaji, sasa hivi kama utaenda kuangalia hawa wanaokuongoza, nataka nikwambie utaenda kuangamia. Kwa sababu gani? Maelekezo yatakayokuja ni kinyume na maelekezo ya Mungu. Sasa nimekwisha kuambia kwenye zile tools walizosema, tools za New World Order, mpango mpya wa ulimwengu, walisema kuhusiana na kudigitalize kila kitu. Nimekwisha kuzungumzia video zilizopita kuhusiana kwamba na pesa zote zinaenda kuwekwa kidijitali. Maana yake mtu hutaweza kufanya miamala yoyote, kuuza na kununua, kwa sababu sheria zote zitakuwa zimebdigitalized. Maana yake sasa hata wale wote ambao watagoma kupata hivi vitu, maana yake hawataweza sasa kupata hivi vitu wanavyoviita bima. Maana bima hizo zote zimeingizwa kwenye hayo mambo, na wote ambao hawatakuwa na bima, kwa sababu mifumo yote, kumbuka, naomba niwakumbushie sasa wale ambao mmesahau. Kumbuka nilizungumzia habari ya 15 cities, ile ndio kwambia kwamba wanahakikisha kila sehemu inapata huduma hizo. Maana yake watu wote wanawekwa kutegemea hizo huduma. Maana yake pasipo huduma zile watu wataona maisha hayataendelea. Kwa hiyo watu wa Mungu watafungwa matita matita kwenye hizi huduma, alafu mwisho wa siku watajikuta wanaenda kufata tu maelekezo yao. Maana yake ni nini, mpenzi mtazamaji? Usipokuwa unafata maelekezo yao utaonekana ni muasi. Mpenzi mtazamaji, fumbuka macho yako. Sikiliza, haya mambo yalikwisha kutabiriwa. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 590, 590, 591. Tumekwisha kukueleza haya mambo. Na hapa wanaotafutwa, mpenzi mtazamaji, ni watunza Sabato tu. Wale ambao wanatunza Sabato ya Biblia Jumamosi, wanaotunza kwa uhakika ndo wanatafutwa. Na hapa nisikize vizuri, sio wasabato tu wa jina, sio wasabato tu ambao wanatunza tu Sabato kwa kwenda kanisani siku ya Sabato. Hapana, ni wasabato wanaoishi maelekezo ya Mungu, ikiwemo pamoja na matengenezo ya Sabato, matengenezo ya kuto, yani mambo mengi. Kwa mfano nimekuwa nikiagusia haya mambo sana. Sabato imekuwa ikinajisiwa na kupika siku za Sabato, na kufanya mambo mengi siku ya Sabato, kuuza na kununua, kutokuiheshimu Sabato. Hawa watu ambao hawaiheshimu hawataona umuhimu wake. Nataka nikwambie wale wanaotafutwa ni wale tu ambao wanaitunza Sabato kwa utakatifu wake. Sasa sikiliza hii nukuu ambayo tunaenda kuisoma hapa. Anasema hivi katika kitabu hiki cha Pambano Kuu, anasema wale wanaoheshimu Sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na taratibu. Haya mambo, mpenzi mtazamaji, nimekwisha kukwambia. Wale wanaoiheshimu Sabato ya Biblia sio wale ambao wanavunja wanapika na Sabato, sio wale ambao wanazungumza maneno yao siku ya Sabato, sio wale wananunua tu maji ya kunywa na vitu gani siku ya Sabato, sio wale ambao wanauza tu siku ya Sabato, sio hao mpenzi mtazamaji. Wale wanaofanya matengenezo juu ya utunzaji wa Sabato, wanaofuata vipengele vyake, hao tu ndio anasema watashutumiwa kama maadui wa sheria na taratibu. Sikiliza, magonjwa haya yanaanzishwa ili sheria ziwekwe. Kwa sheria zikiwekwa, wale wote watakaoenda kinyume wataonekana wanapinga nini? Sikiliza, anasema kama watu ambao wanavunja kanuni za maadili ya jamii. Umeona, jamii zitakubaliana kwamba tunatakiwa tufanye hiki, kwa hiyo wanaogoma kufanya hiki hawastahili. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, ni muda wa kujiandaa sasa kwenda kukabiliana na hii adha inayokuja, na dalili zimekwisha kuonyesha kwamba haya mambo yamefika. Anasema wataitweje? Wasababishaji wa vurugu na uharibifu na waletao hukumu za Mungu duniani. Umeona, Watu hawa ambao wataishi maelekezo watasema kwamba Mungu ametuelekeza tuishi mashambani, Mungu ametuelekeza tutumie dawa za asili, Mungu ametuelekeza kanuni za afya 8, Mungu ametuelekeza tuishi kama Mungu alivyotuelekeza. Lakini wengi ambao watapuzia haya, mpenzi mtazamaji, wataenda kushuhudia kwamba sasa hivi lockdown zinakuja. Na haya tunayasema kama vile tutabiri haya mambo, mpenzi mtazamaji. Haya mambo yanajionyesha yenyewe. Kama wamepita huko, ujue kwamba wanaenda kuanzisha tena zile zile lockdown. Na hizi lockdown tumezizungumzia muda mwingi sana, lakini wengi hawaelewi. Sikiliza, watu wa Mungu hao watashutumiwa hivyo, na anasema ukaidi wao, ushupavu wao na dharau yao kwa mamlaka vitatangazwa kuwa anasema vitatangazwa kwa makini na uangalifu mkubwa ili waweze kuaibika. Sikiliza, watashtakiwa kwa kuchukia na kukosa imani kwa serikali. Underline hicho kitu. Wachungaji ambao wanakataa masharti na wajibu wa sheria ya Mungu wataelezea kutoka mimbarani wajibu wa kutoa utiifu kwa mamlaka za serikali kama ilivyoamuliwa na Mungu. Umeona? Sikiliza, katika kumbi za kutunga sheria na mahakama za haki, washikao amri za Mungu wataeleweka vibaya na kuhukumiwa. Maneno yao yatageuzwa na kufanywa tofauti kabisa na yalivyo. Tabia zao zitaelezwa kwa sifa mbaya sana. Nataka nikwambie hapa, nisikize mpenzi mtazamaji, wakianzisha sheria zao, maana yake watu wote wale watakaokataa kufata hizi sheria wataonekana wanaichukia serikali. Wapenzi watazamaji, sijasoma maneno yangu, tumesoma kwenye kitabu. Wainjilisti mnaouza hivi vitabu na mvisomi, mtenda kupotea. Mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mwinjilisti unanisikiza, ambao tunauza hivi vitabu lakini hatuvisomi, tutaenda kupotea. Wachungaji ambao wanakataa masharti na wajibu wa sheria ya Mungu, wachungaji ambao sasa hivi wanahubiri mambo laini mimbarani, wachungaji ambao wanahubiri kuwapendezesha watu, wanawaambia watu, wanataka watu wanawaambia tupeni maneno malaini, wachungaji ambao hata wahubiri kuonyesha mfano wa mambo yalivyo wakati huu. Mchungaji anakuambia anahubiri unabii, lakini haonyeshi hata kwamba hivi unabii umetimieje. Yaani ni nadharia za unabii, hali mambo yanatukia, mambo ambayo ukisoma Pambano 1594 anasema kabisa mambo ambayo yamekwisha kufunuliwa, unabii umekwisha kuelezwa, lakini kwa watu yataonekana kana kwamba hayakuwahi kufunuliwa. Mpenzi mtazamaji, wakuongozao wanakukosesha, wanakupotosha, wanakupoteza, na wengi sasa leo wanaangalia viongozi hawa. Nisikize mpenzi mtazamaji, Mungu amekwisha kutoa maelekezo na nimekwisha kutoa ya masomo. Mungu ameeleza habari ya watu wa Mungu kwenda mashambani. Kuna tatizo la kuuza na kununua linakuja mbele yetu. Kuna tatizo la kuuza na kununua, mpenzi mtazamaji, na tatizo hilo kama hatujajiandaa, mpenzi mtazamaji, hatutaenda kuwa salama. Nataka twende hapa kwenye kitabu hiki tuangalie masuala machache hapa ambayo Mungu amekwisha kuyaeleza kuhusiana na habari ya mambo haya yanayokuja mbele ya safari. Kutakuwa na shida, mpenzi mtazamaji, kutakuwa na shida ambayo inakuja mbele ya safari. Hii shida itatukuta kama hatujajiandaa, maana yake itatukuta wote tukiwa hatuko tayari. Anasema hivi katika ukurasa ule ni wa ni Desire of Ages, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Anasema katika ukurasa, Kiswahili ni sura ile ya, kwa kitabu hiki ni sura ya 12, mwishoni tu, mwishoni kidogo, sura ya 12. Wenye kitabu hiki Kiswahili ni ukurasa wa 80. Lakini Kiingereza ni ukurasa wa 121, 122. Anasema hivi, katika upinzani mkuu wa mwisho wa pambano dhidi ya shetani, wale waliowatii kwa Mungu wataona kwamba wametengwa na kila namna ya kujikimu katika maisha ya duniani, kwa kuwa wanakataa kuvunja sheria ya Mungu ili kutii mamlaka za kidunia. Watazuiwa kununua au kuuza. Hatimaye itatangazwa kwamba yapasa wauawe.
Umeona mpenzi mtazamaji, siku zinakuja wale ambao wataendelea kutii maelekezo ya Mungu, ambao wataendelea kuharibu miili yao. Maana wanasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:10 Wakorinto wa kwanza 3 10 na ngapi? 16. Wanaelezwa kabisa habari za miili yao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wanajua kabisa miili yetu haipaswi kuingiza vitu vibaya dakika hizi za mwisho. Kwa hiyo hao wote ambao watakataa kufata haya maelekezo ya wanadamu watashutumiwa kama ni waasi. Mpendwa mtazamaji, umejiandaa kwa hilo? Tulioko hapa tumejiandaa kwa hayo. Sasa tusipojiandaa kwa kufata Mungu alichotuelekeza, tutaenda kukutwa kama vile hatukujua. Sikiliza, anaendelea kusema, anasema hatimaye itatangazwa wauawe. Anaendelea kusema, lakini kwao wanaomtii Mungu ahadi inatolewa. Huyu ndiye atakayekaa juu, majabali ni ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Wale tu watakaoishi maelekezo ya Mungu, kufata Mungu ametuelekeza tutoke mijini tuelekee mashambani, ndio watapata hii ahadi. Ila wale wote ambao hawatatii maelekezo haya, mpenzi mtazamaji, ahadi hii haitakuwa kwao. Sikiliza, anasema hivi, watoto wa Mungu wataishi kwa ahadi hii wakati dunia itakapoangukiwa na njaa. Umeona hicho kitu? Kuna njaa inakuja. Sikiliza, kuna njaa inakuja. Anasema wakati dunia itakapoangukiwa na njaa, wao watashibishwa, hawataibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Maana yake kuna janga linakuja la njaa, njaa ya vitu vyote viwili, kukosa neno la Mungu kama tulivyosoma katika Amos 8:11, lakini kuna njaa ya kukosa chakula kabisa. Yaani kuna njaa ya vitu viwili, yaani kuna njaa ya neno la Mungu na kuna njaa ya chakula kabisa. Ndio maana hapa watu wa Mungu watazuiwa kuuza na kununua. Maana yake nini? Wanahitaji sasa uzoefu ambao Mungu amekwisha kutoa. Na ni uzoefu gani huo Mungu alikwisha kutoa? Kitabu ni cha Adventist Home, nyumba ya Mwadventista, ukurasa wa 141 aya ya 4, anasema tena na tena Bwana amenielekeza kuwa watu wetu wanapaswa kuhamisha familia zao mbali na majiji makubwa kwenda kando ya miji ambapo wanaweza kujitengenezea mahitaji yao wenyewe, kwa sababu katika wakati ujao tatizo la kuuza ama kununua litakuwa la mkazo zaidi. Haya maneno tumekuwa tukiyasoma, lakini kwa wengi wetu imekuwa ni kama mapambo, yamekuwa kama ni mziki fulani wa kumburudisha mtu, ili hali akiwa bado yumo mjini anasikiliza, lakini kwa kuburudika. Nataka nikwambie kuna dhiki inakuja, mpenzi mtazamaji, kama tusipojiandaa. Heri wale ambao wanaposikia masomo haya nafsi zao zinaumia, wanatamani kufanya kitu fulani. Na hao tunazungumza na wewe mpenzi mtazamaji, wale ambao nafsi zao zinapoyaona haya, zinapoyasikia haya, mioyo yao inawaka, inatamani kuishi, inatamani kuishi maelekezo ya Mungu. Hao mpenzi mtazamaji, tunatambua hilo, tunazidi kuwaweka mikononi mwa Mungu. Tunawatia moyo mpenzi mtazamaji, fanya maamuzi. Kuna familia ambazo zinatamani kuyaishi haya mambo, lakini zinapata ugumu fulani. Mpenzi mtazamaji, nishakwambia fanya uamuzi, hata kama ni peke yako. Baba amekataa, mama amekataa, watoto fanya uamuzi. Watoto wamekataa, baba amekataa, mama fanya uamuzi. Mama amekataa, watoto wamekataa, baba fanya uamuzi. Sasa hivi hatuna muda wa kuchelewa, na wengi wanapofushwa na viongozi wanakuambia nabii alisema twende taratibu. Ni kweli tunatakiwa twende taratibu kwa uangalifu, lakini swali, huu ujumbe umetolewa lini? Yaani hilo ndio swali. Huu ujumbe umetolewa lini na tupo wapi? Jumbe zimetolewa muda mwingi uliopita. Yaani ni sawa na maangamizo ya Yerusalemu. Yesu Kristo akiwa anawaambia mwaka wa 30 31, anawaambia juu ya kuangamizwa kwa Yerusalemu mwaka wa 70. Hebu niambie sasa, mtu amepata ujumbe mwaka wa 67. Yaani imebaki miaka mitatu. Unaniambia naye aende anatembea? Nisikize, huenda hujanielewa. Yaani aliyepata onyo mwaka wa 67, Yesu alikwisha kutoa maangalizo toka mwaka wa 30 31, miaka 30 kabla ya tukio. Hebu jiulize, Leo miaka 30 na kitu kabla ya tukio, leo niambie kwamba imefika mwaka wa 67, eti mtu bado atakwambia kwamba unajua haya mambo hayahitaji haraka. Mpenzi mtazamaji, wa kuongozao ndio wanakukosesha. Na leo tuna viongozi ambao ni wa kidini ambao hawataki kuona kwamba tumekaribia mwisho. Unawaambia watu harakisheni, muda umesha, wanakuambia mnapanga tarehe. Yaani kisingizio cha kupanga tarehe, mnapanga tarehe, msiweke matarehe. Na ili hali hamna mtu anayesema kwamba tarehe ngapi ndio Yesu anakuja. Mpenzi mtazamaji, hawa watu watakuja kujua, ila wamekwisha kuchelewa. Roho ya unabii inaniambia kwamba katika kitabu cha Desire of Ages hiki ukurasa wa 480 Kiswahili, ukurasa wa 633, 634 Kiswahili, anasema hivi: kuhimiza kurudi kwa Bwana wetu kuko ndani ya uwezo wetu. Kwa sisi kuupatia ulimwengu Injili. Haitupasi kutarajia tukuja kwa siku ya Mungu, bali pia kuiharakisha. Maana yake kwamba tunahitajika kuiharakisha. Ni aya hiyo ya kwanza. Ukishuka chini huko mistari hiyo, mstari unaoanza neno utakapokuja, utakutana nayo maneno. Kwa hiyo sisi pia tunatakiwa kuiharakisha siku ya Mungu kwa kutangaza Injili, kwa kuwapatia watu onyo, sio kukaa tumebweteka tunaendelea na maisha ya kawaida. Sikiliza mpenzi mtazamaji, anaendelea ukurasa wa 481 hapo juu tu, anasema ni kuamsha ili waone dhambi kuu ya kukataa neema yake iliyotolewa. Wale wanaokesha wakimgoja Bwana wanasafisha nafsi zao kwa kutii ukweli. Maana yake wale ambao wanamgoja Bwana wanatakiwa kuishi maelekezo haya. Maana yake wanatakiwa kuangalia, Bwana amesema tutoke mijini, na wao wanatoka mijini. Bwana amesema tuachane na vyakula hivi, wanaacha. Bwana amesema tufanye, wanafanya. Sio watu ambao wakiambiwa wanakataa, wanasema mnafanya Ukristo unakuwa mgumu. Hao wote mpenzi mtazamaji watabaki na watakutwa wamekwisha kuchelewa. Sikiliza mpenzi mtazamaji, Mungu anatoa maelekezo haya, anataka tujue kwamba muda umekwisha, mpenzi mtazamaji. Na Yesu alisema haya maneno katika kitabu kile ni cha Mathayo. Naomba twende hapo Mathayo 26, tuanzie mstari wa 36. Naomba tusome hapo hali ya wanafunzi dakika za mwisho ilikuwaje. Nataka nikwambie, na ndio dalili ambazo zinaonyeshwa leo karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Anasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Sikiliza 38 anasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia wanafunzi, kesheni hapa pamoja na mimi. Sikiliza, akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamefanya nini? Wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Na hapa leo nitazungumzia wale wanaopenda kulala. Hapa mpenzi mtazamaji, kama tutapenda kulala, nataka nikwambie tutakutwa tumekwisha kuchelewa. Hili nitalisema wapenzi watazamaji, kama tutapenda kulala sana hatutaokolewa. Yesu akaenda, ametoka kuomba, anakuta wanafunzi wake wamelala. Dakika za mwisho kabisa mwa kukamatwa kwa Kristo, dakika za mwisho kabisa mwa kuingizwa majaribuni wanafunzi lakini wamelala. Sikiliza, akasema, akaja tena akawakuta wamelala. Sikiliza, anasema maana macho yao yamekuwa nini? Mazito. Na wakati fulani tutakuta macho ni mazito kweli, lakini tunajipa moyo, ni usingizi, tunalala masaa sijui mangapi. Masaa tunalala masaa 8, Tunalala si masaa mangapi? Ni kweli kanuni za afya ziko hivyo, lakini kwenye habari ya wakati lazima tujue kabisa tutaenda, yani tutaenda tu tofauti na kile ambacho tumezoea. Yani kwa maana hii, maana hapa kuna scoffers wale wenye dhihaka tusema, unaona anahubiri kwenda kinyume tena anajipinga na neno. Hebu nitakuuliza swali. Je, unaamini kufunga? Unaamini kufunga? Sasa kufunga ni kutokula chakula wala kunywa maji. Swali, sheria za afya kwenye kunywa maji. We sheria ya afya inakwambia usinywe maji au unywe maji mpaka unapohisi kiu? Si hapana. Kunywa maji natakiwa unywe. Lakini swali, kwa nini tunafunga bila kunywa maji? Maana yake lazima tujue kwamba kuna kipindi cha kusurubisha mwili kwa ajili ya kuokolewa. Kuna kipindi cha kukosa usingizi kwa ajili ya kuokolewa. Kuna kipindi cha kukosa hata mambo ya duniani kwa ajili tu ya nafsi moja iokolewe. Yesu Kristo kuna wakati alikuwa anakosa hata chakula kwa ajili ya kuwapatia wahitaji. Kuna wakati fulani alikuwa anahitaji tu kumpata mtu fulani kikombe cha maji baridi ili mradi tu apoze nafsi ile yenye uhitaji. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, na sisi dakika za mwisho itakuwa ni vile vile wale ambao hatutakesha. Naam, sio tu kukesha kwa maneno, kukesha kwa vitendo, tukimlilia Bwana na kuchunguza kweli, kufanya kazi. Naam, wakati fulani hata usiku mzima itatugharimu hivyo kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya wokovu wa wengine. Sikiliza, Yesu hakulala mpenzi mtazamaji. Nataka nikwambie, Kristo ambaye alikuja kuishi kama mwanadamu hakulala. Biblia yangu inaniambia alikuja akawakuta wamelala. Dakika hiyo ya kwanza tuone, awamu ya kwanza hiyo tuone ilikuwaje tena. 44, akawaacha tena usiku huo mpenzi mtazamaji, akaenda akaomba mara ya tatu. Akisema maneno yale yale, ameenda kuomba mara ya tatu, maneno anasema yale yale. Kisha akawajia wanafunzi akamwambia laleni. Lakini hapo juu ukiona kwamba aliwakuta karibu mara mbili wamefanya nini? Wamelala. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, itafikia muda usingizi lazima tuuone kabisa ni mtego. Narudia tena hapo. Yaani itafikia hatua tujue kabisa usingizi ni mtego. Lazima tujue kabisa kwamba tunahitajika kukesha. Yesu hakukesha alipojua kwamba saa yake imefika, muda wake umefika, hakulala, alikesha. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie, na sisi tunapoyaona haya, tuyaonapo haya, tuchangamke tukaviinue vichwa vyetu. Sio wakati wa kulala, ni wakati wa kukesha. Kesheni basi, msije mkaingia majaribuni. Fungu la 41 ndo anasema hivyo, anasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Yesu aliwaambia haya maneno kuwaonyesha kwamba muda umeisha. Sasa hivi dunia yote imejipanga, magonjwa haya wameyatengeneza, lakini watu wa Sabato wanalala, tunalala. Mpenzi mtazamaji, tutakuta tumechelewa, tutachelewa. Kesheni basi, msije mkaingia majaribuni. Roho i lazi, mwili ni dhaifu. Kuna wakati fulani utatamani kufanya kitu fulani, lakini mwili unakukatalia. Lazima usurubishe, mpenzi mtazamaji. Ni muda wa kwanza kujiandaa kufuata maelekezo ya Mungu. Ni muda wa kuishi maelekezo ya Mungu. Mungu amesema nini na unaishi nini? Tunaishi nyakati za mwisho. Usifate viongozi, familia, undeni familia, unganeni familia, 1, 2, 3. Mcheni Mungu, muiteni Bwana. Mungu atawasaidia. Mungu atatusaidia. Wito wako kwako mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu asubuhi ya leo, Mungu anakuita, anakusii, fanya maamuzi, jiponye nafsi yako. Lutu alipokuwa katika mji ule wa Sodoma na Gomora, wakati malaika wale wawili wamepita, nataka nikwambie walikuja ni kama watu tu, kwa sababu Lutu alikuwa na sifa ya kukaribisha wageni. Aliwakaribisha wale watu. Mcha Mungu lazima tusiwe tunakataa tu wageni. Na leo kumekuwa na majaribu mengi sana, lakini nataka nikwambie kupitia wageni wale kuwakaribisha Lutu, alipata kuokolewa.
Wale wageni wakamweleza maneno ya kwamba Lutu, muda umefika, muda umeisha, tunahitaji kuangamiza muda. Lutu hakuwa na sababu ya kuanza kujiuliza. Nataka nikwambie, wale wageni, wale malaika, dakika za mwisho wanamwambia Lutu, ondokeni mwende, kimbieni. Lutu alipoulizwa kuna nani hapa mwingine, anawafuata ndugu zake, anaenda kuambia twendeni, huu mji utachomwa. Ndugu zake, Biblia inaniambia kwamba walimwona Lutu. Lutu alionekana kama akicheza mbele za wakwe zake. Nataka nikwambie hata leo kuna wakwe hivyo hivyo. Utawaeleza hizi habari, watakuona kama mpumbavu fulani, haujui lolote. Kuna ndugu jamaa na marafiki, utawaeleza habari hizi lakini watakuona kama haujui. Kuna wakati fulani utahubiri, familia yako ndio kabisa iendani na wewe. Kuna wakati fulani itafikia hatua utaonekana kana kwamba wewe ndio umepotea katika ukoo wenu. Lakini nataka nikwambie, simama na kweli hizi. Ukweli ni kwamba tumekaribia nyumbani. Mwisho wa mambo yote wapendwa umefika. Ni muda wa kujiponya nafsi yako. Simama, ishi ukweli. Wakati fulani umefanya matengenezo fulani, mtu akwambia utakufa, utakonda, oh si nini, mara mambo mengi. Nataka nikwambie, acha kuangalia hao, tazame Kristo. Siku moja nikwambia, safina iliwekewa dirisha tu kule juu. Watu walimtazama tu Kristo, hawakutazama kelele za madirishani. Hawasingeangalia dirishani, maana madirisha yangekuwa pembeni, wangesumbuliwa na watu. Lakini kwa sababu walimuhimidi Bwana katika zile siku 7 za jaribio kubwa la imani yao, walimtazama Mungu kupitia dirisha dogo, walimtazama Mungu kupitia jicho la unabii, walimtazama Mungu kupitia tundu dogo. Tunaona malango ya mbinguni kupitia nyota Orion, tunaona huduma ya Kristo inavyoendelea patakatifu. Tunajua kabisa Yesu yuko karibu kusimama, mlango wa rehema ufungwe. Ya nini kucheza katika dhambi? Mpenzi mtazamaji, fanya uamuzi, fanya uamuzi peke yako. Ishi kweli hata kama utaonekana ni wewe tu. Usimfate ndugu ukapotea. Muhimize, akikataa songa mbele hata kama utakuwa peke yako. Najua kuna familia nyingi zinapitia shida, lakini mfate Mungu hata kama uko peke yako. Usijione kwamba umepotea, mfate Mungu. Mungu atakusaidia hata kama utaonekana ni mjinga, hata kama utaonekana hauna akili, hata kama utaonekana ni wewe tu kwani ndio uko sahihi. Watakwambia maneno yote hayo, lakini kubali yaandikwe hata kwenye mgongo, kwenye shati lako. Kubali kubeba kwa ajili ya Kristo. Atakaye iona nafsi yake ataipoteza, lakini Yesu anasema atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Mungu akubariki unapotafakari somo hili. Sabato ya leo, sambaza, share kwa watu waendelee kufarijiwa na kuamshwa kwamba tumefika mwisho. Sambaza mpenzi mtazamaji, sambaza masomo haya, nawe utakuwa umeshiriki katika kupeleka ujumbe. Fanya uamuzi, kushare ni bure, kushare sio hela. Video hizi mpenzi mtazamaji zipo kwa ajili yako. Tafakari ya leo ikaamshe maisha yako na maisha ya yule ambaye utakaye share naye ujumbe wa leo. Basi Mungu awabariki mnapofanya hivyo. Tutaenda kuomba ili tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu aendelee kutusaidia kabla hatujachelewa. Basi kama una nafasi unaweza kupiga magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu Bwana umeendelea kutufundisha sisi watoto wako. Asante kwa sababu umeendelea kutuonyesha mambo ambayo yanaujia ulimwengu sisi watoto wako, mambo ambayo ulikwisha kuyatabiri miaka mingi iliyopita, na sasa Bwana tunayaona mbele ya macho yetu, vyombo vya habari vikitangaza habari ambazo ulikwisha kuzitabiri toka miaka ya 31. Bwana, leo tunayaona yanatimia.
Leo tunayaona yanatimia mbele ya macho yetu, lakini cha kusikitisha, wengi wanayatazama, wengi wanapoyaona wanaona ni kama uzushi, wanaona ni kama habari tu za kuleta mambo ya kutisha, wanaona kama ni mambo ya kuharakisha muda, wanaona kwa mtazamo wao ambao shetani anawapatia. Bwana, sauti hii kamwamshe mtu fulani mmoja, baba, mama, dada, kaka, mjomba, shangazi, mtu fulani, jirani, ikaweze kumwamsha ambaye ametumiwa tu linki kwa ghafla akaiona. Bwana, ujumbe huu kamwamshe akafanya matengenezo kabla hajachelewa. Bwana, tunajua rehema yako imebaki kidogo sana. Tunajua kwamba karibu utasimama kuacha huduma ya uombezi. Tunajua kwamba mlango wa rehema unaenda kufungwa sio muda mrefu. Tukio ambalo tumekwenda kulisubiria kwa muda mrefu. Tangazwaji wa Jumapili tunaona uko mbioni. Viongozi wamepanga ratiba zao, wameweka tayari, lakini watu wa Mungu hawana habari. Na hata wanapopewa habari wanaishia kutukana. Mrehemu kijana yule, toto yule ambaye hajui, anaandika tu SMS bila kujua. Bwana mrehemu, huenda siku moja akajua kwamba ilikuwa ni anaongozwa na shetani. Bwana, kamwamshe ndugu yule, mwamshe pendwa yule anayetamani kuokolewa, anayewaza kabisa, nitafanyeje? Ninahitaji kutoka mijini kama Mungu alivyoelekeza, ninahitaji kuishi maelekezo yako yote, ninahitaji kufanya ibada sahihi. Bwana, nakusihi usimpite Bwana, msaidie. Naweza kuwa ni mara yake ya kwanza anaona haya masomo. Bwana, msaidie, muimarishe sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa sababu Bwana, hata sisi tulioko hapa tunajikabidhi mikononi mwako. Tunatamani siku moja tutakapokutana na wapendwa wetu ambao walikuwa wanasikiliza mahubiri haya, oh, itakuwa ni furaha ajabu, kwa sababu Bwana ulitutafuta mbali. Kati fulani nilikuwa napita tu, mtu atasema nilikuwa napita tu mtandaoni, Bwana ukanionyesha ujumbe huu ukaniokoa. Oh, itakuwa ni furaha ya ajabu Bwana. Tusaidie kabla hatujachelewa. Tupatie nafasi nyingine Bwana itakapokupendeza, ili tujifunze zaidi panapo nafasi. Mbariki mtazamaji na msikilizaji wangu, kwani tumeomba sio kama tutakavyo Bwana, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina.